Kwa jina naitwa Engineer Elibariki Joseph Mmasi, ni kaimu mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Kama vyanzo vya maji havitatunzwa, kuna sehemu kuu zitaathirika. Naanza mto mmoja wa Ruvu. Mto Ruvu ukiathirika na maji yakapungua, mji wa Dar es Salaam hautakuwa na chanzo mbadala cha maji. Mji wote wa Dar es Salaam kwa maana DAWASA inategemea maji kutoka mto Ruvu. Kwa hiyo kutokuwepo kwa maji hatutegemei, tunategemea kwamba Dar es Salaam ipate iwe na wakati mgumu wa kupata maji. Cha pili, shughuli za kiuchumi. Kama vyanzo havitatunzwa, tunategemea uchumi wa Tanzania upungue kwa kiasi kikubwa. Kingine, kama chanzo cha maji cha Makutupora hatutakitunza, tutegemee Dodoma ikakosa maji. Na kama vyanzo vya maji havitatunzwa, tutegemee wadau kama Mtibwa Sugar washindwe kuzalisha sukari, Bagamoyo Sugar washindwe kuzalisha sukari, Mkulazi washindwe kuzalisha sukari kwa sababu ya kutokuwa na maji ya kunyweshea mashamba yao ya miwa. Pia Morogoro mnavyoifahamu ni katika mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi na uzalishaji wake unategemea maji. Kwa hiyo kama vyanzo vya maji hivi hatutavitunza, tunategemea pia tupate tatizo la kiuchumi, kwa maana chakula ambacho kilikuwa kinazalishwa na mji wa Dodoma aidha Morogoro kutokuzalishwa. Kwa hiyo tunaweza tukaingia kwenye baa la njaa, lakini shida kubwa ni hivi vyanzo vya maji kutokutuliwa mkazo wa kutunzwa. Nije kwenye mji wa Morogoro unategemea asilimia 98 bwawa la Mindu. Le bwawa la Mindu lipo kwenye hatari la kupoteza uwezo wa kujaza maji kulingana na shughuli za kibinadamu na kujaa kwa mchanga. Kwa hiyo athari kubwa mji wa Morogoro unaweza kukosa maji. Na mpaka sasa hivi hatua zilizopo ni kwamba kuna mgao wa maji, lakini huu unasababishwa na vyanzo vyetu kuwa hafifu na kutokuweza kutoa maji kwa sababu ya shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea mpaka sasa. Na nikisema kutunza, kama nilivyoeleza, ni kuacha shughuli zote za kibinadamu ndani ya mita 60 kwenye hifadhi ya mito, mita 500 kwenye mabwawa.